Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tuko ndani ya masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, ni masiku machache lakini yana ujira mkubwa. Ni masiku ambayo kwamba yanatembea kwa haraka, bimaana kumalizika kwa haraka. Sasa kinachohitajika kwa kila Muislamu ni apatilize kuyafanyia kazi, kwa sababu mwenye kuyafanyia kazi ndiye aliyefaulu, na mwenye kukaa na kulala bila kuyatendea kazi huyo amehasirika. Wanazuoni wetu na salafu na salih walipokuwa ukiingiliwa na masiku 10 haya, walikuwa ni watu wajifunga masombo. Abil Qasim ibn Abi Ayyub asema, kana Sa'id ibn Jubair idha dakhala ayyamu al-ashri yajtahidu ijtihadan kabira hatta ma yakadu yaqdir. Alikuwa Ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair alipokuwa akiingiliwa na masiku 10 haya akifanya ibada, akifanya twaa mpaka ikawa toa ile na ibada ile ikimshinda, bimaana akiwa ni mwenye kudhoofika. Lengo na shabaha ni apate ule ujra ambao kwamba yamo ndani ya masiku 10 kama haya. Ni sisi Waislamu tuwaangalie hawa mabwana wetu wakubwa, hawa watangulizi wetu katika mambo za toa na ibada, nini walifanya na sisi tuwaigize, kwa sababu fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami fala. Tujifananishe na wao, hata kama hatupati daraja yao, lakini kule kujifananisha wao na wao ndio kufaulu kwetu. Yasimalizike ila na wewe una kitu umekitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. As'alallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.